What has God promised you? What has He promised you?
Ni nini alichokuahidi?
Where did He say He's going to take you to?
Ni wapi ambapo amesema atakupeleka?
What are the promises that you have received?
Ni ahadi zipi ulizozipokea?
Has He promised you healing?
Je, amekuahidi uponyaji?
Has He promised you deliverance?
Je, amekuahidi ukombozi?
Has He promised you success?
Je, amekuahidi mafanikio?
In the kingdom of God, anything that you are promised by God,
Kwenye ufalme wa Mungu, chochote kile ambacho umeahidiwa na Mungu,
you will fight for it to possess it.
lazima uweze kukipigania ili uweze kukimiliki.
Paul told Timothy, he said, Timothy, my son,
Paulo alimwambia Timotheo, akamwambia Timotheo mwanangu,
the hand have been laid on you.
mkono umewekwa juu yako,
The leaders have prophesied upon you.
viongozi wamekutabiria.
Now you have all the prophecy.
Sasa unao unabii wote, unazo baraka, lakini lazima upigane ili kuweza kumiliki.
You have the blessing. But you have to fight to possess it. Write this down.
Andika hii.
The life of a child of God
Maisha ya mtoto wa Mungu
is a life of battle.
ni maisha ya vita.
The life of a child of God is a life of battle.
Maisha ya mtoto wa Mungu ni maisha ya vita.
I say that one more time.
Nitasema tena.
Your life is a life of battle.
Maisha yako ni maisha ya vita.
If you will not fight, you will be cheated.
Usipopigana utalagaiwa.
Write it down.
Andika.
If you will not fight, you will be cheated.
Usipopigana utalagaiwa.
Number two, if you will not fight, you will be lied to.
Ya pili, usipopigana utadanganywa.
You will be deceived.
Utadanganywa.
If you will not fight, you will be deceived.
Usipopigana utadanganywa.
Many women are deceived today.
Wanawake wengi wanadanganywa leo.
Many young women are deceived today.
Mabinti wanadanganywa leo.
A young man come and deceive you and use you and dump you.
Kijana anakuja na kukudanganya, anakutumia na kutupa.
Why?
Kwa nini?
Because you don't know how to fight.
Kwa sababu haujui namna ya wewe kupigana.
You have wasted your life with somebody that you are not supposed even to talk to.
Unapoteza maisha yako na mtu ambaye hata hupaswi kuongea naye.
Many young men have been wasted today.
Vijana wengi wa kiume wameharibiwa, wamedanganywa leo.
They have been lied to today.
Kwa nini?
Why? Because you do not know how to fight.
Kwa sababu haujui namna ya kupigana.
You are not married today.
Haujaolewa kuoa leo.
Why?
Kwa nini?
Because you do not know how to fight.
Kwa sababu hukujua namna wewe kupigana.
Everybody wants somebody to do it for them.
Kila mtu anataka mtu amfanyie.
You want me to show you the woman?
Unataka nikuonyeshe mwanamke?
You want me to woo the woman for you?
Unataka mimi nikusaidie kumtongoza mwanamke?
You want me to feed your children?
Unataka niwalishe watoto wako?
You want me to correct your husband for you?
Unataka nikusaidie kumrekebisha mume wako?
You want me to correct your wife for you?
Unataka nikusaidie kumrekebisha mke wako?
You have to do it yourself.
Lazima ufanye mwenyewe.
If God has put it in your hand, you must fight for it to stand.
Kama Mungu ameweka mikononi mwako, lazima upigane na uweze kusimama.